Amani iwe nanyi.
Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, likiwa tunasherekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambavyo vyote vimeunganika katika upendo. Lakini kwa namna ya pekee siku hii ya leo tunashiriki ibada ya misa takatifu pamoja na mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Lengo likiwa ni kuunganisha nguvu zetu, kuunganisha upendo wetu kwa kufanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa nyumbani kwa mapadre, ambapo itakuwa ni nyumba ya mapadre katika jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Na hivyo nasi tuoneshe mshikamano huo na upendo huo ili kufikia azma ile ambayo Baba Askofu Mkuu ameiweka katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwa ajili ya maongozi na upendo wake mkubwa kwa mapadre, lakini kwetu sote sisi waamini. Basi tukiwa na nia zetu mbalimbali, kwa namna ya pekee Askofu Mkuu kwa ajili ya kutuongozea ibada ya misa hii takatifu. Karibu baba.
Nikushukuru sana Baba Paroko kwa makaribisho hayo, na tumeelezwa kwamba leo ni sherehe ya Utatu Mtakatifu, na huu utatu ndio uliotuumba sisi. Kwa hiyo na utatu huu unategemea na sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo tunapojiandaa kuadhimisha ibada ya misa takatifu, ombe Mungu atusamehe madhambi yetu tuweze kuwa watakatifu tayari kwa adhimisho hili. Tujiote dhambi zetu. Na kuungamia.
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mariamu Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na Roho wa utakatifuzo uliwafumbulia wanadamu fumbo lako la ajabu. Utujalie ili katika kuungama imani ya kweli tutambue utukufu wa Utatu Mtakatifu milele na tuuabudu umoja wake katika enzi ya fahari yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Musa aliinuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Hatimaye ndugu, kwa elimu mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Hilo ndilo neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 18. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Neno la Bwana.
Lakini baada ya miezi anakuwa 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 mkubwa kama mama yake au baba yake, halafu anachinjwa, sio? Tunaenda buchani kununua nyama, sawa? Sasa niambieni, ng'ombe huwa anakula nini mpaka anakuwa mkubwa? Dada yangu, haya basi, eti anakula nini mama? Sio nyama. Ah, umenidanganya mama. Atawezaje kula majani alafu atengeneze nyama? Au wewe basi, wewe unakula mchicha, unakula ugali, unakula wali, alafu unanenepa. We nyama mara moja moja, hata usipokula ile nyama bado utanenepa. Inawezekanaje? Mchicha unaokula na nini mahindi unayokula ya kufanya utengeneze nyama, inawezekanaje? Wanasayansi wanajua kinachofanyika, wanaweza kueleza kwamba chakula kinapokwenda tumboni kuna enzymes mbalimbali zinafanya kazi, kuna nyongo pale kutoka mahindi pale, kuna nini bandama linafanya kazi yake, sina na mainza mengi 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 mengi, na tumbo linavuruga vuruga vyote hivyo. Mwisho wa siku kinatoka kitu ambacho mwili unafyonza na kutengeneza nyama. Lakini pamoja na wanasayansi kueleza hilo na kusema process inakwendaje, hawajaweza kutengeneza mashine ambayo utaingiza majani ndani yake itoke nyama upande wa pili. Haiwezekani. Hawaja tungekuwa na haja ya kufuga tena, tungekatakata miti hiyo majani, kata kata, ingiza kwenye mashine, pum, nyama kule. Ilikuwa raha eh? Hapana kwenda buchani tena, unanunua kama mashine kako, unataka kula nyama, ingiza majani ndani. Lakini haiwezekani. Kwa nini? Ni fumbo, ni fumbo la Mwenyezi. Sasa kama kafumbo hapo kadogo kana kuhusu wewe huwezi tukaeleza, sembuse Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni moja ya mafumbo ya kiimani. Kwa hiyo ukikuta mtu anakuambia, oh bwana, mambo ya mafumbo fumbo ondoa, mwambie na wewe mambo ya kawaida kabisa unashindwa kueleza. Hayo kuyafanyia, kueleza unaweza, lakini kuyafanyia kazi jinsi ambavyo ungetegemea. Kwa hiyo swala la fumbo liko popote katika maisha yetu. Mafumbo mengi sana. Nilikuwa nawaambia wale asubuhi yetu tukitazama nyota sio na nini. Ni fumbo. Kwa nini Mungu aweke yote hayo? Kwa nini? Ni fumbo. Kwa hiyo swala la fumbo ni sehemu ya maisha yetu, na leo tunakumbuka hilo fumbo na kulisherehekea la fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja nafsi tatu. Na kinachotufanya tuelewe hilo ni Yesu mwenyewe alikuja kutufundisha. Hakuna mwanadamu aliyeweza kufikiri, hakuna genius yeyote aliyeweza kufikiri hayo. Yesu peke yake alikuja kutueleza. Hata katika Agano la Kale, mfano wa picha kwamba ukisoma maandiko matakatifu kile kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, tuumbe sisi. Lakini watu hawawezi kufikiri kwa nini Mungu anasema tuumbe. Hakuna aliyejiuliza hilo, tulibaki kusema na akasema hivyo. Kumbe Mungu huyo ana nafsi hizo tatu, ndio maana anasema na tuumbe. Anabaki mmoja, lakini utendaji tofauti tofauti. Mungu Baba kaumba, tunajua. Mungu Mwana akaja kutukomboa, tunajua. Mungu Roho Mtakatifu yanatusaidia tuishi yale ambayo tulifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Rahisi. Kwa hiyo Injili inasemaje? Tuyaamini hayo, tuyashike. Yesu anamwambia Nikodemo, ukitaka kupata wokovu, amini hayo niliyokuja kufundisheni, ikiwa ni pamoja na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya leo naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuendelee kumwamini katika Utatu Mtakatifu na tuendelee kuchakarika katika Utatu Mtakatifu. Katika somo la kwanza tumesikia nani? Musa. Musa anaongea kuhusu Mungu nafsi ya kwanza. Yeye Mwenyezi Mungu alimwambia njoo mlimani, akapanda mlimani Sinai pale, akapewa zile mbao mbili zenye amri za Mungu. Mtakumbuka.
Aliposhuka nazo alikuta nini? Alikuta wana wa Israeli wamesema, wewe Musa amepotelea huko bwana wewe. Tengeneza ndama wa dhahabu tumwabudu. Na kweli wakafanya hivyo. Kwa hiyo Musa anapokuja anakasirika na ambao wanavunja vunja watu vichwa ngumu hawa, anarudi kwa Mungu kwenda kumwambia msamaha Baba. Tunajua na sujudu mpaka chini ardhini akiomba Mungu msamaha kwa taifa lake. Mungu anamsamehe. Kwa hiyo la kwanza kubwa ambalo Musa analikazania ni swala zima la msamaha. Kama tunaongea kuhusu Utatu Mtakatifu wanaoshikana kwa upendo, upendo uwepo, lakini msamaha ni mbele. Tutakoseana hapa na pale, lakini ili upendo huo wa Roho Mtakatifu ubaki, lazima tusameheane. Tusameheane kama Mungu anavyo tusamehe. Kwa hiyo kwa nafasi ya leo naomba kila mmoja akajitafakari katika hilo, sahihisha mambo katika familia, katika mtendo wa kazi, popote popote popote. Lakini lingine ambalo Musa analigusa ambalo ningependa tuligusie leo ni karibu mheshimiwa. Musa kinachomfanya akasirike ni kwamba amekuta watu hawa wanaabudu Mungu mwingine. Mungu mwingine. Na hilo ningependa niligusie kwa ngazi tatu tofauti. Kwanza sisi wahubiri leo, wahubiri wote kama mpo baadhi huko ndani, popote wanaosikia, sisi nadhani katika hilo wakati mwingine tunachemsha pia. Tunachemsha. Nilikuwa namsikia mhubiri mmoja anasema kwa nguvu kabisa, watu wamekuja kwake kusali, anawaambia ninyi mna majini, mmetupiwa majini. Kuna watu wana majini, wamekutupieni majini. Njoni waombe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, toka jini, toka jini, toka, toka. Jamani. Mwanadamu afugi jini alafu amrushie mwenzake, na watu wanaamini. Unakuta mtu ana ugonjwa lake na malaria sijui, anakwenda kwa mchungaji, mchungaji anamwambia kuna jini nikutoe. Si mnaangalia kwenye ibada yenu? Si mseme mtumishi. Au basi, kwa hiyo kwa wachungaji tumeshasema namba tusiwe kama waganga wa kienyeji sisi wachungaji. Wachungaji wengine kweli kabisa ni kama waganga wa kienyeji. Mmoja nilimsikia anamwambia watu wake, eti mnapokuja hapa kusali pitieni kwanza sokoni, mahali ambapo wamekanyaga watu wengi wengi wengi, chota ule udongo uje nao kanisani, alafu hey, fanya mambo yetu. Mchungaji huyo, kuna tofauti na mganga wa kienyeji hapo kweli? Kwa wachungaji tuwe waangalifu. La pili ni ninyi ndugu zangu, ninyi najua kama kuna naye kwenda kwa mganga wa kienyeji hapo ni wachache sana, kama wapo, na naamini hivyo, wengi mko vizuri, lakini tatizo lenu wote mnaamini, na hata kama huamini unakaa kimya unaposikia watu wanaongea mambo haya. Unasikia mtu wanamsema yule mwenye duka lile anauza sana kwa sababu ana dawa alipata kwa mganga wa kienyeji. Wanasema wasemi, wanasema wasemi. Kuna mama mmoja alikuja analia kabisa kwangu, akasema, baba, nimelima mahindi yako yametoka vizuri, majirani wanasema nimelia dawa. Mimi kweli dawa ni bado. Mama analia, lakini watu wamemkonyeza vidole. Wewe mama unavuna vizuri hivyo, unatumia dawa, unatumia mzizi wewe. Lakini wengine tunaposikia hilo tunakaa kimya, hatukemei. Sasa kukaa kwako kimya kama unashiriki hiyo dhambi. Kwa leo naomba tuna ujasiri kwanza kukemea na kutokuwa na hizo fikra, kwa sababu mwisho wa siku ndio zinazoharibu ile taifa. Mlisikia wiki mbili zilizopita, sio? Ule kijana ule mtu Kateshi ambaye mganga wa kienyeji alimwambia mtu fulani, wewe kamata yule jamaa, kata kichwa chake niletee. Wakakata kweli, mtu mwili wakatupa kwenye mto Msimbazi. Kichwa wamekikuta kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji, kimeshapasuliwa. Waganga hawa wa kienyeji, tafadhali naomba tuwe mstari wa mbele kupiga kulikemea hilo. Ukisikia mtu anaongea ongea mambo hayo, mwambie bwana wewe Kristo kwanza unamwamini Mungu, unamwamini Roho Mtakatifu, achana na mambo hayo. Tuna ujasiri huo. Lakini pia naiomba na serikali hii, hai tazama hilo. Ukipita tuna Ploti yetu ya jimbo kama napata shida shida. Nimeenda siku moja nikakuta kitambaa cheupe kikubwa kimebandikwa pale, kimeandikwa mganga wa kienyeji kutoka jeshi jeshi, sitasema amesema hapo unapata kila kitu, unafunguliwa, sijui unapata nini, ehe. Na watu wakifika pale wanadua, wanasoma kwa furaha, kuna mganga hapa. Kweli, kwa hiyo serikali na yenyewe itazame huu mtitiri wa uganga wa kienyeji, matapeli wakubwa hao ndio wanaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo naamini ngazi hizi tatu tukifanya wajibu wetu, haya mambo ya kipuuzi yatapungua kama sio kuisha kabisa. Hiyo ilikuwa ni sasa anaongea kuhusu matoleo. Ni Mungu na sisi kwa nafasi yetu tulitazame hilo kwa karibu zaidi. Twende somo la pili, tunakutana na Paulo. Paulo kwanza anataja Utatu Mtakatifu tunaofanya leo, anataja Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mwishoni anasema tushikamane kama Utatu Mtakatifu. Tushikamane. Na kwa hilo kwa kweli kwenye ninyi ndugu zangu ni pongezi. Pongezi kwa jinsi mnavyoshikana kama parokia. Makofi. Safi. Mko wachanga lakini kweli mnashikana. Ndio maana mnafanya makuu kabisa. Makuu kabisa. Baba Sele, nakupigia saluti wewe na mzee Chakifua na uongozi wote. Safi. Lakini pia nishukuru mshikamano mnaoonyesha kwa jimbo pia. Narudia, ninyi sio wengi, lakini tunapokuja kueleza lolote, fungu la 10 siri na nini, mnajitoa sana. Na mwaka jana mmejitoa sana pia, na mimi na mwaka huu mtajitoa vizuri eti. Mungu awabariki sana. Safi, majitoleo. Niombe na majitoleo, mshikamano huo huo uwe katika familia, ndugu zangu vile vile. Katika familia tushikamane hivyo hivyo, baba, mama, watoto, tafadhali. Naomba, naomba, naomba msiruhusu chochote kivunje mshikamano. Tafadhali, maneno ya watu, maana kuna watu ambao ni maneno kila siku, mnakwenda vizuri, lazima utope neno la kuharibu. Sasa hao msiwape nafasi. Kumbukeni Utatu Mtakatifu. Kwamba Baba Askofu alituambia Utatu Mtakatifu wanashikana kabisa kwa sababu ya upendo, na ninyi shikamaneni, asiwaambie mtu kitu. Tumeelewana jamani? Sawa kabisa. Basi nipende kumalizia kwa kusema, kwa kuwa mmeonyesha watu kuwa ninyi ni watu wa mshikamano, nimekuja kwenu niombe tena mshikamano. Mshikamano katika kujenga hiyo nyumba ambayo itakuwa nyumbani kwa mapadre. Nyumbani kwa mapadre. Nyumbani, sio nyumba ya wazee, nyumbani kwa mapadre. Mahali ambapo padre anaweza kuja akakaa, akatafakari, anataka kutayarisha mahubiri yake, anakuja anasema, Baba Askofu, leo ninaomba chumba nitulie hapa, maana mawazo yakae vizuri. Mahali ambapo padre akiugua anaweza kuja akuhudumiwe, anasema nyumbani kwetu hapa. Mahali ambapo tukizeeka kama Baba Mshakugongo bado miaka mingapi ustaafu? Si mapadri wanastaafu eti. Anakwenda anasema hapa ni nyumbani kwetu tumefika. Basi ninyi naomba ndugu zangu tusaidie ili wazo liweze kufanikiwa. Naomba leo hii tumekuja kwa ajili hiyo, pamoja na kumshukuru Mungu, naomba mtoe kwa upendo kabisa, toa ziada unayozoea ili tuweze kufikia jambo hili, kwa sababu tuliona ule mpango tuliokuwa nao miaka iliyopita una mafanikio, lakini sio sana. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi tulipokuwa tunajenga jengo la utawala, tulikuja tukaomba Jumapili moja parokia zote watupe sadaka ya Jumapili hii, na huwa inafika 145, 150 milioni. Hatujavuka hapo, hatuweza kuvuka kukusanya mapato yote ya jimbo lote kwa siku moja, kwa Jumapili moja, hatuvuki hapo. Sasa jengo lenyewe shilingi milioni 2, tukikusanya shilingi 150 tulizozoea milioni, itachukua miaka mingapi kupata hiyo pesa? Zaidi ya miaka 13. Kweli kweli, tujenge nyumba miaka 13 kweli? Akina mama mnakubali? Haikubaliki. Akina baba mmekaa kimya, maana yake mnakubali hilo? Asenyo hapa ni mko vizuri. Naamini tutashikana wapendwa. Kwa hiyo leo ni zamu yenu, tunakwenda parokia kwa parokia ili kuongeza nguvu zaidi, na nitaomba tuendelee. Mmesikia kama katika jumuiya tutaomba pia mchango au umeshaomba, mmepewa namba za simu. Naomba kila unapojisikia ndugu yangu, napenda mama mmoja anasemaga unaposuka nywele ukikumbuka askofu basi unamrushia na wewe soda kwa kisimi chako chap chap chap, au bia basi kama unakunywa bia au chochote kile, Alafu na ile namba ya simu pia imepewa na namba ya benki, namba mtumie. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu, naomba msichoke, na pamoja ninaamini pamoja tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunaposherehekea Utatu Mtakatifu, tumpeleke Mungu maombi yetu.
Uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo utufanye tuwe kwako sadaka ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi. Wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, u Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa Mungu mmoja. Mambo tunayoyasadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, tunayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama Mungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Na nasi pamoja na malaika na malaika wakuu, maserafi na maserafi wote, hawachoki siku kila siku wakisema kwa sauti.
Na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na alipokushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Petro Claver msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu.
Na ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwenye chochote alete, kama huna uje upate baraka yote mema. Mwenyezi Mungu anajua roho yako njema. Sasa ikiwa kanisa liko kama mlivyo, watakuja wote sawa, lakini kwa kawaida wanaotoaga ni kama nusu, kizidi sana robo tatu. Wengine wanakuja kwa baraka na wanasema ni kitu kizuri kabisa. Sasa ninyi tofauti kabisa, kila aliyekuja hapa ameweka kitu kwenye box, unaweza kuamini? Mungu awabariki sana.